Na uhali gani wewe mwanafamilia wa Voice Kitaa ambaye umekuwa ni mtu muhimu sana kwetu, na kama ndo kwanza unajiunga nasi usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu ili uweze kupata update za taarifa za michezo pale tu zinapotoka. So fanya kudondosha comment ili tuweze kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Na leo hii kubwa haswa ni kocha Miguel Gamondi awasilisha taarifa katika meza ya bodi ya usajili ya klabu ya Dar es Salaam Young African kuhusiana na beki wa kulia ambaye wanahitaji kumsajili kutokana na Kouassi Attohoula Yao. Amekuwa ni mchezaji ambaye amepata majeruhi mara kwa mara, so upande ule umekuwa ni upande ambao hauna wachezaji ambao ni proper ambaye anaweza kaanza baada ya Kouassi Attohoula Yao kuwa hayupo. Mimi ni Juma Nuhu Ramadhani, sitakuwa mwenyewe hapa ndani leo studioni, niko na Mandela naye ni mchambuzi wa leo.
Naam, shukrani sana Bwana Juma. Tuko hapa kuwajulisha habari ya Kouassi na Yanga. Yao Kouassi ameandamwa sana na majeraha. Katika mechi zote Yanga alizocheza amecheza mechi 7. Na hizo mechi 7 jumla dakika 340. Mechi moja tu ndo amebahatika kumaliza dakika 90. Lakini zingine alikuwa anafanyiwa sub. Hii inatokana na kutokuwa vizuri kimwili. Na Miguel Gamondi kama unavyojua ameshawasilisha ripoti ili apate beki wa kulia. Na upande ule kuna Kibwana Shomari, lakini mara nyingi hamtumii Kibwana Shomari, anaona kama hafiti.
Na hapo ulipogusa kwa Kibwana Shomari, bwana mdogo amekuwa akilalamika sana kwamba anafanya mazoezi vizuri katika viwanja vya mazoezi, ila kocha hampi nafasi ya kucheza, na alikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wanatumika vizuri na klabu ya Yanga kabla hajaja kocha Miguel Gamondi. So kijana hafanyi nini, ama ndo nafasi hana, atafute malisho sehemu nyingine?
Kwa malisho sijajua kocha ameona nini kwa Kibwana, lakini kabla ya Gamondi kuja Kibwana alikuwa anafanya vizuri sana, ana overlap, anakaba, anamwaga cross, anafanya kila kitu, na yuko vizuri, ni offensive na defensive.
Na ni mmoja kati ya mabeki wa Kitanzania ambao wametoka katika kile kikosi cha under 17, na ni mmoja wa vijana ambao walifanya vizuri sana akiwemo Dickson Job, na wote wako katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kibwana Shomari, ni kitu gani kimemkuta kwa Miguel Gamondi mpaka hapati nafasi?
Inategemea sana na kocha na aina ya mchezaji wa kocha, ndio maana hapati nafasi. Na tunajua Kibwana alikuwa ni mchezaji mzuri mpaka sasa, na yeye mwenyewe analalamika anafanya mazoezi lakini hapati nafasi. Gamondi analazimika kumtumia Denis Nkane au Dickson Job katika nafasi.
Na katika pitapita zako wewe kama mchambuzi wetu, je, kuna taarifa zozote ambazo zimekufikia ni beki wa timu gani ambao klabu ya Yanga walikuwa wanahitaji kumchukua ambao Miguel kashawakilisha mezani?
Mpaka sasa bado Miguel tu apeleka ripoti kwamba anahitaji beki upande wa kulia ambaye atakuwa ni mrithi wa Yao ya Tola Kouassi, na mkataba wake unakaribia kwenda ukingoni. Haya majeraha sidhani kama Yanga kama anaweza kumuongezea mkataba au anaweza.
Na hapo katika swala la mkataba umegusa katika hengo nzuri sana bwana Mandela. Kuna wachezaji takribani watatu pamoja na Kouassi Attohoula ambao wanamaliza mkataba wao katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, akiwemo Khalid Aucho na bwana Pacome Zouzoua jana ambaye amewapa goli la ushindi na kuwa juzi aliwapa goli la ushindi na kuwaweka katika kilele cha NBC Premier League. Wafanye nini ili kuwabakisha hao wachezaji, na je, kama hawa wachezaji hawatawabakisha watakuwa wana pengo kiasi gani katika klabu yao?
Ni pengo kubwa sana. Umeona Aucho ndo kama injini ya Yanga, anafanya makosa, anakaba vizuri, anaona pasi, anachezesha kitu. Na upande wa Pacome mchezaji mzuri pia, anaona anakaa kwenye nafasi, anatengeneza nafasi pia. Na kama hataki kuwabakisha, maneno yasiwe mengi, waweke pesa mezani, watu wasaini mkataba. Mpira ni pesa.
Mpira ni pesa. Sawa bwana Mandela, wewe mwanafamilia wa Voice Kitaa, fanya kusubscribe, kulike, comment, dondosha komenti zako hapa, kila taarifa unayoitaka kimichezo ili tuweze kukuletea moja kwa moja kutoka hapa mezani kwetu. Bwana Mandela, turudi hapo kwa Pacome Zouzoua. Kuna taarifa nyingi akiwa anahusishwa pia ya kwenda katika klabu ya Simba, Wekundu wa Msimbazi, na pia bwana Pacome amekuwa hapati nafasi kama msimu uliopita na hajakiwasha msimu huu katika hizi mechi kadhaa kama msimu uliopita, na hata Aziz Ki naye amekuwa ni vile vile anaingia toka anaingia toka. Ni kitu gani ambacho Miguel Gamondi amekuwa ameshindwa kukiongeza katika hawa wachezaji warudi katika fomu ile ya msimu uliopita ili aweze kupata ushindi kama alivyokuwa akipata goli 5, 4, kwa sababu toka wamerudi msimu huu hakuna mechi ambayo wamezidi goli 4 ukiachana ile ya nani wale JKT Tanzania kama sikosei, ilikuwa ni Pamba.
Hapana, ilikuwa ni Pamba Jiji.
Ukitoa Pamba, mechi zote zilizobaki, mechi pekee aliyoshinda goli nyingi ni goli 2. Je, tatizo liko kwa kocha na nini Miguel Gamondi ama liko kwa hawa viungo na mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube?
Kwa upande hapo kosa hatuoni, kwa sababu Yanga nadhani mpaka sasa wanaweza wamefanikiwa pakubwa, sababu msimu uliopita mpaka mechi ya 7 alikuwa asharuhusu magoli, lakini mpaka sasa hajaruhusu goli hata moja. Amefunga magoli 3, hajafunga goli hata moja.
Na hapa tunazungumzia ushambuliaji, safu ya ushambuliaji. Tutarudi katika eneo la ulinzi. Tuanze kwanza katika eneo la ushambuliaji. Mpaka hivi sasa mechi takriban 7, Prince Dube toka amesajiliwa katika klabu ya Yanga hajafanya chochote cha kushtua katika ligi kutoka ametoka Azam FC. Je, Miguel Gamondi ameshindwa kumtumia bwana Prince Dube maana hajafunga goli lolote la NBC?
Kocha afundishi watu kufunga. Kocha anawafundisha watu kaa na nafasi na ili wakuzitumia zile nafasi. Kwa Dube naona kama pressure ya mashabiki inampoteza, sababu Yanga ni timu kubwa ya mashabiki wengi, sio kama tofauti na Azam. Kwa hiyo yeye akiwa akipata ana nafasi nyingi amekosa za wazi, na watu wengi wale wameshangaa. Sasa Dube aliyemchukua alishangaa.
Okay, basi turudi katika mada yetu ya leo bwana Mandela. Tulikuwa tukizungumzia kuhusu beki ambaye Yanga wamekuwa wakihitaji kumsajili. Labda tukitizama kwa hapa ligi kuu ya Tanzania hapa ndani, pengine ni mchezaji gani ambaye unaweza ukamuona anaweza kukaba nafasi ya bwana Kouassi Attohoula?
Kwa upande wa hapa ndani au kukaba na pressure ya mashabiki pale, sijaona wa kukaba ile nafasi, kwa sababu wao walikuwa timu ndogo, ukija timu kubwa kunakuwa kuna pressure kubwa ya mashabiki.
Kwa hiyo tuseme kwamba hatuna wachezaji wazao ambao wanaweza kufanya vizuri katika vilabu vikubwa, ndio maana yako.
Wapo lakini sasa ni wachache, hasa kwenye nafasi za ulinzi sidhani.
Katika hao wachache, wewe unaona ni mchezaji gani ambaye anaweza akaingia katika nafasi ya Kouassi Attohoula Yao katika klabu ya Yanga na akafanya vizuri, ikiwa ni kwenye mechi za ndani na mechi za kimataifa? Maana wanakwenda katika michuano ya klabu bingwa siku za karibuni, nafikiri ni mwezi huu kwenye tarehe 27, 28 hapa au 26, kuanzia hapo kutakuwa kuna michuano ya kimataifa na Kouassi Attohoula tayari ni injury. Je, wafanye nini? Maana dirisha dogo pia linakuja, waendelee kuangalia mchezaji gani ambaye anaweza akakaa katika nafasi yao ya.
To me wangempa nafasi Kibwana Shomari aonyeshe alichonacho.
Ni kwamba Miguel Gamondi hajamuona kama anaweza kumtumia, ndio maana amepeleka ripoti mezani kwamba anahitaji mchezaji ambaye anaweza akamcover Kouassi Attohoula Yao.
Inabidi sasa atumike ili mpaka michuano ya kimataifa inapofika aweze kuclick. Sasa aweze kuclick
Okay. Aweze kukliki kwenye
kwenye mechi za kimataifa, sababu dirisha la usajili liko mbali sana, bado miezi miwili.
yeah. Ni